Before TP Mazembe, it's still a game on Wednesday with JKT.
Unajua, kabla ya Mazembe tuna mechi moja Jumatano dhidi ya JKT Tanzania.
So as I told you, I will make a rotation. So every player will be focused and concerned.
Ni lazima nitafanya mabadiliko ya kikosi ili kila mchezaji ajijue kuwa atakuwa sehemu ya mchezo.
But we will be able to focus on TP Mazembe only on Thursday.
Hii inamaanisha tuna siku mbili tu, Alhamisi na Ijumaa, za kujiandaa dhidi ya TP Mazembe, maana tunacheza nao Jumamosi.
And so it means Thursday, Friday, and we play on Saturday. So it's very, very short.
Ukitizama ni siku chache mno, lakini viongozi wenzangu wa benchi la ufundi wanafanyia kazi kwa karibu video za wapinzani wetu, ila kwa sasa ni JKT Tanzania kwanza, alafu baadaye tutaiongelea Mazembe.
Technical staff, we already work on it on the session, video session. But regarding the players, we need to focus on JKT first, and after we will talk about Mazembe. To make a video session, but regarding the players, we need to focus on JKT first, and after we will talk about Mazembe. Of Wednesday, but first of all, we need to think to recover and to stay here to enjoy Morogoro for 2 or 3 days.
Tumewafurahisha mashabiki wetu hapa Morogoro. Kwa sasa akili yetu ni mechi ya Jumatano. Tutakaa hapa kufaidi mji huu wa Morogoro.
But recovering now.
Kitu cha muhimu zaidi ni kurejea katika utimamu wa mwili.
But recovering now is the most important.